Nakuonyesha njia za uponyaji za Mungu. God's healing methods. Mungu anakuponyaje? Anakuondoaje? Anawekaje magonjwa mbali na wewe? Iwapo umeteleza ndani na yamekupata, anakuponyaje? Hii itakusaidia ujue cha kufanya na pa kushika. Na bahati nzuri sitakupa njia moja, nitakupa zaidi ya 6 ili ujue pa kwenda. God's healing methods. Ujue jinsi unaweza weka mbali shetani kutoka kwako dhidi ya afya yako, na jinsi gani unaweza ukamuondoa iwapo ameingilia afya yako, kwa sababu ni king'ang'anizi, na jinsi unaweza tunza hiyo afya ambayo Mungu amekupa ili ukae katika afya. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu ana mapenzi matatu kwako kuhusu afya yako. 3 wills of God. Haya ni mapenzi matatu ya Mungu. Moja ni kamilifu kabisa, hapo ndio nataka uwe. Hizi zingine ni process, ni mchakato ambazo ni wewe tu. Nakupa hizi ili usije ukahukumika iwapo upo mahala fulani. Mapenzi ya kwanza ya Mungu ni kwamba ana uwezo wa kuweka magonjwa mbali na wewe. Ana uwezo wa kuweka magonjwa mbali na wewe. Yaani iwe mbali kabisa na wewe. Una uwezo wa kumng'ang'ania Mungu ya kwamba sitaki kugonjeka, na ukalifanya liwe ombi lako. Amekuahidi na ni mapenzi yake aweke magonjwa mbali na wewe. Haya ni mapenzi ya kwanza ya Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 191, Zaburi 91 mstari wa 10. Zaburi 91 na mstari wa 10. Haya ni mapenzi ya Mungu wako. Anasema mabaya hayatakupata wewe. Inamaanisha anapata wengine, lakini wewe ni special. Wewe ni maalum. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haita ikaribia hema yako. So usione mtu fulani anaumwa ukaogopa ya kwamba na mimi pia. Wewe ni special. Usione watu fulani wamelazwa na ukasema na mimi. Licha ya kwamba jirani amelazwa, Biblia inakufanya wewe kuwa special. Hata kama ni mshirika mwenzako, usione, hata kama ni mchungaji, usione ya kwamba mchungaji pengine ameumwa na ukasema kama imegonga mchungaji na sisi. No, wewe ni special. Unaona hapa haongei na sisi, hakusema mabaya hayatawapata nyinyi. Hapa Mungu haongei na umati, anaongea na wewe. Mabaya hayatakupata wewe. Hakusema mabaya hayapo, yapo. Lakini kuna imani ambayo unaweza kukaa na Mungu na ujijue ya kwamba mimi ni special. Mimi sio wa sambuli hii. Mimi sio wa kupigwa. Anasema wala tauni haitakaribia hema yako. So unapopata nafasi ya kuanoint watoto wako, unapopata nafasi ya kuanoint mji wako, au unapopata nafasi ya kufanya kitu wanaitwa prayer walk, unatembea jioni katika kuomba kwenye mji wako, una uwezo wa kulitumia. Mungu, weka mabaya mbali, magonjwa hapana. Nataka nimalize mwaka huu au mwezi huu au wiki hii salama. Weka ugonjwa mbali na mimi. Namba 2, mapenzi ya pili ya Mungu, Mungu yuko tayari kukuponya. He is willing to heal you. Inawezekana kwa kutojua, kwa uvamizi, kwa hali fulani ya mashambulizi umepigwa na unajipata unaumwa. Mungu yuko tayari kukuponya. Una uwezo wa kudai uponyaji wake. Uponyaji maana yake ni nini? Maana ya uponyaji ni kurudi katika hali yako ya kawaida, katika hali yako kamili. Uponyaji inamaanisha mwili wako au afya yako irudi katika hali yake kamili. Jicheki na ujiulize, upo katika hali yako kweli? Kama kuna dosari, Mungu yuko tayari kukuponya. Kukuponya sio tu kuondoa magonjwa, ni Mungu akurudishe katika hali yako kamili. Ulikuwa na hali fulani ambayo hauna sasa hivi, una uwezo wa kumlilia Mungu na akurudishe. Yeye yupo tayari kukuponya. Nitakupa maandiko mawili hapa. Kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 3. Yupo tayari kukurudisha katika hali yako. Mungu yupo tayari kurudisha watoto wako kwenye hali yao. Kama tu vile simu. Unajua simu ikianza kukusumbua sana, imepoteza vitu, kuna mahali inaitwa back to factory setting. Unairudisha kwenye setting ya factory. Yaani uko tayari kupoteza kila kitu, lakini irudi mahali ulipoinunua.
Na Mungu naye pia ako na back to factory setting. Ana uwezo wa kukuponya. Unaona hapa, akusamehe, aku. Hilo neno akusamehe ni kwamba ni kazi anaifanya mara kwa mara. Unaweza ukateleza, unaweza ukavamiwa, unaweza ukalemewa, lakini anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yupo tayari kabisa. Ni swala la imani tu. Usidanganywe ukachukua ugonjwa fulani ukasema haponyi hii. No. Mungu ana uwezo wa kukuponya magonjwa yako yote. Yaani kila ambacho adui ameunda. Angalia hili andiko vizuri. Biblia ikisema akuponya magonjwa yako, unajua maana ya yako? Adui ana uwezo wa kutengeneza kitu special kwako. Yaani ni ugonjwa ambao unakupiga wewe tu. Ni kitu ambacho kimekuvamia wewe au na nyumba yako tu. It's for you. Ni mshale ambao ni custom made. Umetengenezwa kutoka kiwandani na jina lako. That's why unaona unashangaa wengine hawapitii unachokipitia. Lakini Mungu anasema ana uwezo wa kukiharibu. Katika Yeremia 33 mstari wa 6, Mungu yuko tayari kabisa kukuponya. Aya hizi ni ahadi za Mungu. Cha kwanza anaweza kuweka magonjwa mbali. But cha pili anaponya. Angalia ahadi hii. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani kweli. Mungu anasema niko tayari kuwaponya, haijalishi mko wangapi. So usimiliki ugonjwa ukasema ugonjwa wangu, yaani wewe mwenyewe umeruhusu. Usimiliki hali ya udhaifu ukasema hii hali yangu. No, ilikuwa yako wakati ambapo ulikuja iwakilisha kwa Mungu. Lakini unapokuja kwa Mungu anaipangua, anairudisha kwa shetani. Adui aliitengeneza kiwandani iwe ya kwako, lakini Mungu anapoingilia ndani anaipangua, sio ya kwako tena, inarudi penyewe. Ako tayari kukuponya. Mapenzi ya tatu ya Mungu ambaye ndio the perfect will, mapenzi yaliyokamilika, Mungu yuko tayari akuweke katika afya. Afya kabisa. Yaani unadunda tu. Ugonjwa uko, yani ni kitu ambacho hakipo karibu na wewe. Hii ndio safari tulionayo. Anataka kuweke katika afya. Yaani yupo tayari kukutunza katika afya. Nitakupa maandiko kama mawili. Kitabu cha Isaya 26 na mstari wa 3. Mtumaini tu, muamini tu. Yupo tayari akuweke katika afya. Anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Kwa Kiingereza anasema he will keep you in perfect peace whose hearts trusts in him. Anakuweka katika amani kabisa. Yaani hauumwi. Tangu tarehe 1 mpaka 30 huumwi. Januari mpaka Desemba huumwi kabisa. Huyo ni Mungu yuko kazini. Lakini anasema katika amani kamilifu kwa kuwa unamtumaini. Lazima kuwe na imani ndani ya moyo wako. Unajua kuna wakati ambapo saa nyingine wewe mwenyewe unatarajia kuumwa. Wewe mwenyewe unatarajia kabisa. Unawaza ya kwamba mbona siumwi siku hizi? Kuna watu ambao wako hivi kabisa, anakaa paka anasema siku hizi sielewi mbona siumwi. Inatakana ufike mahala ambapo ionekane kitu cha ajabu sana ukiumwa. Yaani ni kitu cha ajabu sana ya kwamba unaumwa. Yaani ni kitu ambacho unashangaa kulikoni hapa, nimekosa nini? Kwa sababu una uwezo wa kumtumaini Mungu. Budget ya magonjwa haipo na wewe. Budget ya kwamba hii hela ni ya dawa ya watoto, hii ni hela ya nini, hauna. Kwa sababu unamtumaini Mungu ya kwamba akuweke katika afya. Wakati wowote ambapo unajihisi kitu fulani, unamuuliza Mungu maswali, Baba, nimekosea mahala? Kuna tatizo? Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kuna watu ambao akikaa wiki nzima, wiki mbili aumwi, anashangaa. Lakini kuna watu ambao mi ukiniambia leo hii naumwa na kushangaa sana ya kwamba naumwa mimi, uniambie naumwa, niamka asubuhi na mke wangu aniambie uko sawa, naona hauko sawa, namwambia ni wewe una pengine una shida. Mimi kweli? Kwa sababu gani? Namwamini Mungu kila siku aniweke katika afya. Hapa ndio unaenda katika jina la Yesu Kristo. Na unisikilize. Licha ya kwamba Mungu amejitoa kukuponya, Mungu hafanyi tu vitu kwa kubahatisha.
Mungu wako ana mikakati, ana njia. Hakuna kusudi la Mungu ambalo halina mkakati. Sababu ambayo haujabahatika kutembea katika baraka za Mungu, ulipata ahadi ya Mungu lakini haukupata mikakati yake. Ni kitu kimoja upate Mungu akikuahidi, ni kitu kingine utafute njia zake. Hakuna kitu Mungu anakuahidi bila mkakati. Akikuahidi kukutia mafuta, ana mkakati ili upate hayo mafuta. Ndio sababu katika Biblia yako kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 7. Nataka usikilize kwa umakini na uone ile andiko. Zaburi 103 mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Sikiliza watu wa Mungu. Hauruhusiwi kutembea katika matendo ya Mungu pasipo kupata njia zake. Mungu ni mchoyo wa matendo yake iwapo haujafunguka kwa njia zake. Nitarudia hii statement, ni ya maana kwako. Mungu ni mchoyo kwa matendo yake iwapo wewe haujafunguka kwa njia zake. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Mahala popote utaona matendo ya Mungu, lazima kuna njia za Mungu, kuna mikakati ya Mungu. So kujaza ahadi za Mungu kwenye kichwa chako pasipo kutafuta njia zake ni vigumu sana vile utapata matendo yake. Anataka kufanikishe, lakini kinachokosekana hapa ni njia zake. Njia zake ndio mikakati yake. So Mungu ni Mungu wa njia. Njia maana yake ni mikakati. Nataka nirudie. Ukiona ahadi ya kwamba nitakupa amani katika ndoa, using'ang'anie tu hiyo ahadi, tafuta njia zake. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Mungu hana njia moja, ana njia nyingi. Wingi wa njia zake ulizonazo ndio wepesi wa ahadi hiyo kutimia. Wingi wa njia za Mungu. That's why unaona katika utoaji kwa mfano, Mungu hana njia moja ya utoaji. Atakwambia toa zaka, toa kwa nabii, toa kwa mradi, toa kwa wasiojiweza, toa kwa wazazi. Ukicombine hizi njia zote, utajiri karibu kwako. Ukishika moja, unafanya, unaona matokeo madogo madogo. Ndio sababu anasema njia zangu sio kama njia za wanadamu. Na katika afya ni hivyo hivyo. Ukiweka njia za Mungu pamoja, uponyaji wako ni automatic. Yaani hata magonjwa yanakuogopa. Na utapata mojawapo ya njia ya kujua kwamba una njia za Mungu, haubabaiki. Kuna watu ambao hii tarumbeta ya corona haiwababaishi wala hawaogopi, kwa sababu wanajua cha kwanza Mungu ataiweka mbali na mimi. Iwapo kwa bahati mbaya imenikuta, nitatoka ndani, kwa sababu anajua cha kufanya. Na hiki ndio ninachokufundisha katika jina la Yesu. Na acha nikuonyeshe njia za Mungu za uponyaji. Nitakupa kama 6 au 8. Njia ya kwanza kabisa ya Mungu ya uponyaji ni lazima ujifunze kuomba. Prayer. Lazima ujifunze kuomba. Maombi ni njia moja ya Mungu ya kukuponya au kuweka magonjwa mbali na wewe. Maombi hayaponyi tu, yanaweka magonjwa mbali na wewe. Lazima ujifunze kuomba until uwe mtu ambaye unaweza kuomba. Nao nisikilize, sikiliza kabisa hapa. Maombi ambayo naongea kuhusu ya kukuponya sio maombi ambayo unangoja uumwe alafu uende kwa Mungu kuomba. Ninaongea kuhusu maombi ambayo yanakupa ushirika na Mungu. Unaamka kila asubuhi kuzungumza na Mungu. Unaamka kila asubuhi kujikabidhi mbele ya Mungu. Umejitakaza mbele ya Mungu. Kujitakaza ipo aina mbili. Kuna ile kujitakaza ambayo Mungu anakutakaza kwa kuokoka, na kuna kujitakaza kwa pili ambako unajipeana kwa Mungu. Hauwezi ukafanya kitu bila kuongea naye. Hauwezi ukachukua hatua bila kumshirikisha. Haya ndiyo maombi ninayokuambia kuhusu. Unapokuwa mzembe katika maombi, mwili wako utawekwa katika hali ya hatari. Zaburi 91 mstari wa kwanza anaongea kuhusu jinsi unaweza kukaa katika afya au ukaishi kwa uponyaji. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 3. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Aketie, si atembeleaye, si anayevizia. Aketie ni Mkristo ambaye Anapenda sana kusema na Mungu, anapenda sana kumshirikisha Mungu, anapenda kuchat na Mungu. Yaani yeye sio lazima ngoje mpaka awe kwenye kochi lake ambalo amelizoea. No, popote alipo moyo wake unasema na Bwana. Aketie mahala patakatifu pa Mwenyezi atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. You see, maombi yana kivuli ambayo inaleta kwako na kuambia magonjwa yanapita tu. Kwa sababu gani? Kwenye maombi unakuwa connected na uzima, na uzima huo ni uhai wa Kristo. Uhai huo unatafuna magonjwa. Virus inaweza kuja kwako na iteketee. Mbu inaweza kukung'ata na ife. Malaria inaweza kukunyemelea na yaondoke. Kwa sababu gani? Umejaa uzima wa Bwana. Uliupataje? Kupitia ushirika wako na Mungu. Sijui maisha yako mama. Usidhani ya kwamba maombi lengo lake ni wewe na mimi tupeleke shida zetu kwa Mungu. Lengo namba 1 la maombi ni ushirika wako na Mungu. Hilo ndio lengo namba 1 la maombi. Mungu hatafuti wafuasi. Mungu anatafuta marafiki. Lengo la Mungu ni kutafuta marafiki, watu ambao wanaweza sema naye. Ndio sababu unaona kwa bustani ya Eden hakukuwa na ugonjwa, no malaria, na mbu zilikuwepo. Adam ndiye alitoa jina akasema wewe unaitwa mbu, lakini hazikumng'ata. Kenge walikuwepo, hawakufanya chochote. Kwa nini? Mungu alikuwa anashuka kila jioni kuzungumza nao. Ushirika ulikuwepo kati ya Adam na Mungu. Ushirika na Mungu ulipo katika mauti yakaingia. Siku ambayo ushirika ulikatika, kifo kikapatikana, aibu ikapatikana, udhaifu ukapatikana. Hii ndio inatakana ikupe funzo. Una ushirika na Mungu. Jisikie uko dhaifu wakati ambapo umeondoka bila kuomba. Jione dhaifu wakati ambapo umeanza siku yako bila kuomba. Nenda ulipe hilo deni. Kaa na Mungu wako hata kama ni chini ya mti, ukaseme naye. Kwa sababu gani? Ni kinga yako hii. Anasema aje? Anaendelea kusema. Anasema nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu. You see, maombi yanamfanya Mungu kuwa ngome. Unajua ngome ni nini? Kwa sababu najua umejifunza kuhusu ngome za uovu. Ngome ni mahali pa maficho. So anasema Mungu atakuwa mahali pangu pa maficho. Nani akufikie? Anasema kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Njia moja ya kuonyesha unamtumaini Mungu ni kumuomba. Siongei kuhusu kuomba kwa matukio, naongea kuhusu kuomba kwa tabia. Una tabia ya maombi. Nishawahi kukufunza hapa na nikasema hivi, Mungu habariki kitendo cha maombi. No, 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 no. Yaani kitendo cha maombi inamaanisha nini? Una tatizo alafu unasema naenda kufunga siku 40. Mungu mara mingi huwa habariki hicho. Mungu huwa anabariki tabia ya maombi. Afadhali hata ujenge dakika 40 kila siku za kuomba, badala ungoje upigwe ndio uende kuomba masaa 24. Mungu ataheshimu huyu anayeomba kila siku dakika 40 kuliko huyu ambaye amengoja tukio, kwa sababu huyu maombi yake ni kama rushwa. Anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mpendwa, sikiliza, magonjwa ni mtego ambao unataka ukutege ili Mungu wako adhalalishwe. Anasema na katika tauni iharibuyo. Kuna tauni ambayo inataka kuharibu maisha yako, lakini dumu katika kuomba. Nao nisikilize, katika maombi ili uwe na afya, sio tu maombi tu ambayo unaenda tu Baba asante asante, hapana. Maombi ya kukuponya yana vitu kama tu vile, nisikilize mpendwa, kuna viungo unaweka kwenye mboga ndio itoke mboga, na kuna viungo unavyoweka katika maombi ambavyo vitafanya maombi yako ya kuponya. Kiungo cha kwanza lazima yawe maombi ya kudai. Lazima ujifunze katika maombi yako kudai afya. Uwe unaumwa ama una afya, jifunze kudai afya yako. Yaani mbele za Mungu ni Baba na kushukuru na kukumbusha ya kwamba kwa mapigo yako nilipona, na kwa sababu ya neno hili Mungu napokea uponyaji wangu. Nasimama kwa niaba ya watoto wangu, napokea afya zao. Ni ombi la kudai. Lazima uone maombi yako kama vile unavyopanga mstari ya kwenda kudraw hela kutoka benki. Usiombe tu maombi tu ambayo hayana mwelekeo. Lazima yawe maombi ya kudai.
Lord, I claim my healing. Uwe una afya ama hauna afya. Nimedai uponyaji karibu miaka 20 tangu Yesu aliniokoa. Nadai kila siku. Yaani ni ombi ambalo haliwezi likatoka kwangu. Mungu, neno lako lilisema wewe ni Mungu tuponyaye. Yaani Jehova Rafa, ninakuomba na kusihi, nipe afya katika viungo vyangu. Nipe afya katika mwili wangu. Nipe familia iliyo na afya. Nipe kanisa lenye afya. Nadai. Ndio mojawapo ya kazi ya maombi ambayo yatakuponya. Namba mbili, lazima yawe maombi ya kukemea. Lazima ujifunze kumkemea shetani. Shetani ni mtundu na anajaribu. Nimekutana na neno leo la ajabu sana. Yakobo 4:7. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana ya kuwakimbia ni kwamba ako determined, ana bidii ya kukufanyia kitu kibaya, lakini hawezi akafanya kitu kibaya kwa mtu anayempinga. Kumpinga na mpingaji, mkemee, mkatae. Mkatae kabisa. Rebuke him, bind him, mfunge, sema kinyume naye. Nimekutana na kitu kwa andiko, ndugu yake, ili andiko lipo kwa Petro. Anasema shetani kama simba anayenguruma, anatembea tembea akitafuna wa kummeza, lakini mpingeni na atawakimbia. Unajua maana yake? Shetani huwa anatafuta wateja, harukii kila mtu, anatafuta wateja, lakini anatafuta wateja soft. Ndio sababu anasema anakimbia kama simba akumeze, lakini mpingeni. Inamaanisha akipata anayempinga hawezi akammeza. So anatafuta wateja. Wateja gani hao? Wale wastaarabu, wale walioweka imani yao kwa mchungaji, wanapitia tatizo lakini hawezi akakemea. Wale ambao hawajiamini, haamini katika jina la Kristo alilonalo, haamini ya kwamba ana bunduki. Yeye anaamini bunduki ya mtu mwingine lakini sio ya kwake. Lakini una ya kwako. Alisema kwa jina langu mtakemea mapepo na yataondoka. Sasa wewe unaamini kwa bunduki ya mchungaji, kwa bunduki ya waombezi, lakini sio ya kwako. So unaweza kuwa na shida na usafiri kutoka Sengerema mpaka Mwanza, unatafuta mtu wa kukuombea, umedharau bunduki yako, unatafuta bunduki ya mwingine. Na ajabu ni kwamba ni ile ile. Kabla sijafika kwa mchungaji nimefyatua kadhaa. Na bahati nzuri ni kwamba nguvu ya hilo jina haiishi, ipo pale pale. So ni maombi ya kukemea. And the number 3 ni maombi ya ukiri. Is a confession prayer. Maombi yatakayokupa afya sio tu maombi ya baba, baba nisaidie, baba niwezeshe. No, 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 no. Mungu anatafuta number 1 maombi ya kudai. Na mojawapo ya vitu vya kudai, dai afya. Dai afya figo zako. Sijui kwa nini unakosa maombi ya kuomba. Dai afya mifupa yako. Dai afya ya system yako, system ya kupumua, system ya chakula, system ya mifupa. Dai afya. And then number 3 lazima yawe maombi ya kukemea, kemea. And then number 3 yawe maombi ya ukiri. Kiri kile Yesu alikufanyia. Alikufa kwa ajili yangu ili niishi katika afya. Kwa sababu hiyo sitakufa, nitaishi ili nitimize kusudi la Bwana. Siwezi nikaumwa kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu. Mungu anatafuta hayo maombi. Akiona unakiri, kaka nisikilize, atakuweka katika afya. Nikupe andiko lako hapa ambalo linakuonyesha omba. Yakobo 5 mstari wa 13 hadi 14. Maombi ni dawa. Ndio prescription ambayo Yesu Jehova Rafa mponyaji wako amekupa. Ukizembea ni kama vile daktari akwambie nenda umeze Panadol kwa ajili ya hii maumivu ulionayo, ukatae useme unaenda kumeza kitu kingine. Sasa hapo hawezi. Yeye amekupa hii prescription. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa. Anasema na kule kuomba kwa imani, anakuonyesha aina ya maombi. Sio maombi ya baba muandae ndugu yetu iwapo litatokea ameondoka aende salama. No. Anasema aombe maombi ya imani. Maombi ya imani ni maombi ya neno. Maombi ya imani, wamuombee, ndio prescription. So hata wewe una uwezo wa kusikiliza wanachokuombea. Ukisikia maombi kama haya, baba, kama ni mapenzi yako awe na afya, mwambie no, acha maombi, ondoka, nitang'ang'ana mwenyewe. Lakini kuna maombi ambayo unayasikia imani inatibuliwa ndani yako. Sio lazima ungoje wazee. Wazee sio wenye mvi, wazee ni waliokomaa. Wewe mwenyewe unaweza kuwa mzee kwa afya yako.
Unaweza komaa na afya yako. Maombi ya kudai, maombi ya kukiri na maombi ya kufunga. Namba 2, njia ya pili ya Mungu ya kuponya ni kaa katika neno. Dumu katika neno. Chukua nafasi ya neno. Lisome neno na ulitamke hilo neno. Neno lolote ambalo Mungu anakupatia, hilo neno sio la kuandika kwa daftari, sio la kuhubiri, sio la kukaa tu nalo. Neno lolote ambalo Mungu anakupa lina mambo matatu. Cha kwanza, amekupa hilo neno ili likueleweshe na ulitii. Mungu anatuma neno lake ili likueleweshe, ulitii. Cha pili, anakupa neno lake ili uliombe au kulidai. And the number tatu, anakupa neno lake ili ulitamke, umrudishie. So unaweza ona ni wapi neno la Mungu liliferi kwako. Mungu akikutumia neno, either amekufunulia kwa madhabahu au amekufunulia katika kusoma, hilo neno lina kazi tatu. One, likufahamishe and then likusaidie utii. Kuna kitu hilo neno linataka ubadilishe. Kuna kitu hilo neno linataka uache. Kuna kitu hilo neno linataka ufanye. Cha pili, anakupatia hilo neno ili uende kwa magoti udai, ulirudishe. Katika Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Unaona, number 1, anangoja mtu akulirudisha. So neno lolote ambalo ulilipata na haukurudisha limekosa kazi yake, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno ulilolipata lilitumwa. Kama lilikuja kwenye uchumi, lilitumwa. Fanya hivi, and then ukishafanya dai, ukishadai kiri. So neno la Mungu linakuwa tasa kwa sababu halijapata mtu wa kulisoma au wa kulisikiliza, or halijapata mtu wa kulitii. Na kama umelitii, linakosa kuleta matunda kwa haraka kwa sababu halijapata mtu wa kulidai, kuliomba. Na kama umeliomba halijakamilisha kazi yake, haulikiri. Lazima ufungue kinywa chako na useme sitawahi kuwa maskini tena, kwa sababu Mungu anatosheleza mahitaji yangu kulingana na utajiri wake mbinguni. And then nenda upige magoti na udai, Baba, ulisema nikifanya kazi utanibariki, na nikatoa zaka kutoka kwa kazi ulionipa, utanifungulia madirisha ya mbinguni. Nimefanya Bwana. And then unakiri, umetii, umekiri, and then umeliomba. Ndugu, tarajia matokeo. So neno la Mungu ni dawa. Kitabu cha Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 na mstari wa 20 hadi 22. Neno la Mungu. So ukiwa Mkristo ambaye hauna ratiba ya kusoma neno, unaweka mwili wako kwa hatari. Mungu anataka ubadilishe DNA, vinasaba vyako. Kila mmoja tumezaliwa na DNA au vinasaba vya magonjwa, udhaifu, laana, mikosi ndio imejaa ndani yetu. Tunapoanza kusoma neno, DNA yetu inabadilika, inakuwa ni neno ambaye inalibadili, badala iitwe neno inaitwa imani. Ndio sababu anasema imani huja. So imani inakuja kupitia neno la Mungu. Ona hapa, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Hakusema anaongea na wewe. Tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Yaani weka neno karibu na wewe. Kwenye gari lako kuna rekoda, aidha kuna mahubiri au kuna Biblia inaongea. Kwenye kitanda chako kuna kitabu au kuna Biblia. Kila mahala ulipo neno lipo tu. Anasema uzihifadhi ndani ya moyo wako. Yani hakikisha moyo wako hauna wasiwasi, una neno. Maana angalia matokeo yake, ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Unaweza ona kwa nini wewe ni dhaifu. Udhaifu wako wa mwili unakuonyesha udhaifu wa hapa. Hapa ukijaa hapa kaka, magonjwa ni kitu cha mbali sana. Once wewe ni mzito hapa, uzito wako haupimwi na kilo za mwili.
Uzito wako unapimwa na kilo za moyo, neno la Mungu liloingiza ndani. Biblia inayokuokoa sio hii ulioshika mkononi. Hii haikuokoi hii. Hii ni channel. Biblia inayokuokoa ni ile ambayo umeitunza hapa. Hii ndio silaha. Ndio sababu Biblia inasema Daudi akachukua jiwe kutoka kwa mfuko wake wa kichungaji. Daudi hakuokota jiwe chini akapiga nalo Goliati. Alilitoa chini akaliweka kwa mfuko wa kichungaji. Mfuko wa kichungaji ni moyo. And then akalitoa ndani ya moyo akaiweka kwenye kinywa. Kombeo ni kinywa. Hilo jiwe lilitoa straight kutoka hapa, akaliweka hapa, akaliachilia. So Biblia kamili sio hii ambayo itakuokoa. That's why hata mganga wa kienyeji ana hii. Hii yote unapitia kwa sababu hauna neno hapa. Hauna neno, ndio sababu unakimbizwa. Anasema ni uhai na ni uzima wako. This is your health. Biblia haijasema malaria kweli ndio iwe uzima wako bwana. Biblia inasema wewe jijaze na neno. Na unisikilize, sio neno la wiki iliyopita. Neno fresh ni uhai wake fresh. Ndio sababu anasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Kama kuna kitu ambacho siwezi kosea ni hiki. Lazima nisome kila saa. Sisomi kwa ajili ya kuhubiri, nasoma kwa ajili ya kutunza afya yangu. Nisikilize mtu wa Mungu. Neno la Mungu ni mjumbe wa afya yako. He is a messenger of your health. So kila unapoliingiza katika system yako linaachilia afya. Zaburi 103 na 7 na mstari wa 20. Neno la Mungu ni messenger. Zaburi 107 na mstari wa 20. Anasema hulituma neno. So likitumwa na lisipokelewe haliwezi likaachilia uponyaji. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Wala ambao watasimama katika afya ni wala ambao wana muda wa neno. Kaa katika huduma ya neno. Acha kukaa kwa sababu ni ya ndugu yako. Acha kukaa kwa sababu ni ya rafiki yako. Unapokea nini kutoka kwa madhabahu? Katika Luke, Yohana 6 na mstari wa 63, neno lake ni afya. Soma hii Biblia, usisome tu fua. Hapana, soma vitabu kwa vitabu. Soma Mathayo, soma Luka, soma Yohana. Kuwa na kadaftari, andika ulichopata. Kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii nilisoma Mathayo na hiki ndio nimetoka ndani nacho. Nikwambie, hapa unajenga misuli ambayo huwezi ukatikizwa. Kuanzia tarehe hii mpaka hii tarehe nilisoma Luka na hiki ndio nimetoka nacho. Hiki ndio Mungu alinionyesha. Mkristo wa aina hii kaka, hauwezi ukaumwa at all. Hata kama ulikuwa dhaifu kabisa, unaona ugonjwa umeanza kukaa mbali. Unaona, Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nishayasema, nyinyi ni kwenda kuyatafuta tu. Ndio sababu amesema niliyowaambia. Haongei ninayowaambia. Hii haongei kuhusu sauti yake, anaongea kuhusu maneno aliyoandika, maneno aliyesema. Ni wewe kuyatafuta. Hayo maneno ambayo mmeona nimeandika kwa Mathayo, nimeandika kwa Luka, nimeandika kwa Marko, hayo maneno ni uzima ambayo nimetumia Paulo, nikatumia Wakorintho, nikatumia Warumi kuandikia na kuwapa. Mkiyapata, anasema ni uzima na ni roho, na roho hiyo inatafuna roho ya magonjwa. Naona magonjwa yakihama katika jina la Yesu. So soma neno na ulikiri, tamka, ongea hilo neno, chukua, fungua kinywa chako, tamka, sema alichosema, sema alichokutendea, sema alichokulipia pale msalabani, na magonjwa yatakaa mbali. Ni mifupa inauma, iambie neno la Mungu. Ni ngozi, iambie neno la Bwana. Ni viungo vyako, tuma neno la Bwana pale. Nimekuambia neno ni mjumbe, litume pale, usikae nalo, usinyamaze nalo, likiri. Unaona saa hii korona inapita, ongea neno la Mungu. Wewe tamka ya kwamba Baba, neno lako linasema mabaya hayatakuja karibu na hema letu. Na hii ndio njia wewe kukaa katika afya. Namba 3, Pastor, nakaaje katika afya? Tunza moyo wako. Unataka afya? Tunza moyo wako. Zuia sana makwazo, zuia sana majungu, zuia sana hofu. Tunza moyo wako kama unataka afya. Kila saa ukitoka nyumbani, hakikisha umecheki hali ya moyo wako ukoje. Usitunze makwazo, usitunze majungu, usitunze hali ya uoga.
Ukiona hiyo hali inazidi, kaa mahali itoe. Ni kama upepo mchafu umekuingia, ni kama hewa chafu, hali ya mazingira inachafuliwa. Tunza sana hali ya moyo wako. Angalia ili andiko litakusaidia, Methali 4:23. Mungu hajasema atakutunzia, ni wewe. Tunza mazingira ya moyo wako. Unapoona hofu imekukatalia, inamaanisha adui anakuvizia. Do you know unaweza jua kila ambacho shetani anataka kufanya? Nitajuaje? Utajua na hali ya moyo ambaye amekuweka ndani. Unahisi kuna hofu imekataa kuondoka, enda uombee hicho kitu. Enda ukikemee na usitoke katika maombi mpaka kitoke. Ukiona umeshindwa kukitoa, nenda utafute mtumishi wa Mungu akusaidie. Nenda usome kitabu kwenye ile eneo. Kuna roho inakuwekea hofu ya kwamba utakufa, utakufa. Omba, kama ni kufunga, funga hiyo hofu iondoke. Ikishindikana, tafuta mtumishi wa Mungu aombe na wewe. Ikishindikana, tafuta kitabu kinachoongea kuhusu jinsi ya kuishi miaka mingi. Why? Adui anachokuogopesha nacho anataka kukitekeleza. Unaona hapa? Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Afya yako iko hapa. So adui akichafua hapa kwa kukuwekea majungu, umeweka watu, umeweka majeraha, umeweka makwazo, umeweka majungu, una hofu unaitunza hapa. Namba 4, jiwekee mkono. Unataka kuishi katika afya, jifunze kujiwekea mkono. Usingoje hata umwe. Nataka niseme kitu hapa. Mkono wako ndio maficho ya nguvu za Mungu. Nitakuonyesha andiko. Mkono wako hapo ndio Mungu ameficha uwezo wake. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 na mstari wa 4, unatafuta mahali ambapo Mungu ameficha nguvu zake, amezificha kwenye mkono wako. It's the hiding place of God's power. So haujiwekei mkono kwa sababu unaumwa, unajiwekea mkono kwa ajili ya kuachilia nguvu za Mungu katika maisha yako. Usingoje uumwe, unajiwekea mkono kuachilia nguvu za Mungu. Unaona hapa, mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake kwenye mkono, ndipo ulipofichwa uwezo wake. Mkono wako ndio maficho ya nguvu za Mungu. Na ndio sababu Yesu alisema mtawekea wagonjwa mkono. Mkono wako ndio socket ya Mungu. Is the extension. Hiyo ndio extension ya Mungu, ni multiplug ambayo unapoiweka na uliite jina lake, pale pale nguvu za Mungu zinatiririka. So tumia mkono wako. Ukiamka asubuhi jiwekee mkono. Usingoje mtu akuwekee. Jiwekee mkono. Itisha unachotaka. Mara mingi unaitisha afya, mara mingi itisha kibali, mara mingi itisha ushindi, mara mingi itisha nguvu. I connect power in the name of Jesus. Naondoa kila hofu, naondoa kila udhaifu ndani yangu. Marko 16 mstari wa 17 hadi 18. Tumia mkono wako. Usifike kiwango cha kuumwa. Mara kwa mara jiwekee mkono mwenyewe, na ukiwa na ujasiri huo wekea watoto wako mkono. But una uwezo wa kuwafunza wajiwekee. Mkono wako ni maficho ya nguvu za Mungu. Chenye unataka Mungu anakichannel, anakipitisha kwenye mkono wako. Unaona hapa? Ishara hizi zitawafuata na hao zitafuatana na hao waaminio. Kujiwekea mkono ni ishara. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hizi zote unazo. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Figo zako ni gonjwa, ziwekee mkono. Mgongo wako uwekee mkono. Ni kichwa chako. Sasa kama ni mwili mzima, contact ni kichwa. Weka mkono. Usingoje umwe. Kipindi hiki unajiwekea mkono, unaweza pokea ulinzi kupitia mkono wako. Unaweza pokea kibali kupitia mkono wako. Unaweza kupokea afya kupitia mkono wako. Unaweza kupokea ushindi kupitia mkono wako. Namba 5. Jianoint. Njia za Mungu za uponyaji ni hizi. Jianoint. Jianoint mara kwa mara. Anointing itakusaidia. Mungu anatumia anointing. Nisikilize. Historia ya Mungu amejulikana kutumia vitu dhaifu kufanya mambo makubwa. Kumbuka katika Agano la Kale Mungu alitumia sanduku kubeba uwepo wake. Kumbuka katika Agano la Kale Mungu alitumia kitambaa au leso kutoka kwa Elia Kubeba nguvu zake kuzitransfer kwa Elisha. Kumbuka katika agano hilo hilo Mungu alitumia kitambaa kutoka kwa Paulo kwenda kuponya wagonjwa. So nguvu za Mungu zinaweza safirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kama utatoa miwani ya dini, kwa sababu katika desturi ya mwanadamu kuna mambo mawili. Asipojua kitu anakishambulia. Mtu asipojua jinsi ya kufanikiwa, njia nyepesi ni kushambulia mafanikio. Mtu asipojua jinsi ya kushinda anashambulia walioshinda. Usipojua kuhusu mafuta ya upako kutoka maandiko, the next thing ni kuyashambulia. Jianoint. Anointing ni njia moja ya kujiconnect na Roho wa Mungu. Biblia inasema Mungu anasema Samueli akatua pembe, akamwaga mafuta kwa Daudi na Roho wa Bwana akaja juu yake. Hakusema mafuta ya Bwana, Roho wa Bwana akaja juu yako. Katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8 anasema mavazi yako na yawe meupe siku zote. Anaongea kuhusu utakaso, anaongea kuhusu utakatifu. Wala kichwa chako kisikose marahamu. Kwa Biblia ya Kiingereza hilo neno marahamu ni anointing. Usikose kutiwa mafuta na Mungu. Hii inamaanisha nini, pastor? Ninapodumu katika uwepo wa Mungu, Mungu ananianoint. And then najianoint mwenyewe kushawishi akili zangu na ufahamu wangu ya kwamba ni hivi, mimi ni masihi wake. So nina uwezo wa kudodge mishale kwa kusema no, I'm anointed by God. Kwa sababu gani? Nina point of contact. So kichwa chako kisikose. Na ukiangalia katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15, anointing ni kitu cha agano jipya, kimeanzia agano la kale mpaka agano jipya. Unaweza jianoint. Anasema katika Yakobo, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, umelemewa, unaumwa, na awaite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa sio umri, ni watu ambao wanajua cha kufanya, ni watu ambao wanafahamu wafanye nini. So using'ang'ania kwamba unatafuta wazee wa kanisa. Kinachokusumbua na ili andiko ni kwamba pengine kanisa mahali ulipokuwa wazee wa kanisa hawajakaa sawa. So unajiuliza, nitaita huyu mzee kweli? Hapana, haongei kuhusu huyo mzee, anaongea kuhusu aliye na ufahamu, ndio mzee. Wazee wa kanisa katika Biblia ni wachungaji. Ita wachungaji, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mafuta usijipake ama usipakwe kwa jina la mchungaji au dhehebu, liwe ni jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani, mafuta hayatakikani yaachiliwe tu yenyewe, yawe na neno, yawe na andiko. Kule kuomba, anasema mgonjwa kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mafuta yanagomboa na mafuta yana uwezo wa kukuinua na pia yana uwezo wa kukulinda. Usimfanyie vibaya masihi wangu. It's a mark of safety. Ni kitu cha kawaida ulichopewa na Mungu ambacho kinakuunganisha na kitu cha kiungu. Kwa Kiingereza, mafuta is a natural thing given by God for the supernatural. Yanakuunganisha. Kama tu vile TANESCO haiwezi kamwaga umeme hapa. TANESCO imwage umeme hapa? Hapana. Inakupa kitu cha kawaida ambacho ni socket, ili utumie hiyo socket kuunganishwa na umeme. Na Mungu anakupa mafuta kujiunganisha na nguvu zake. Eneo hii itakusaidia. Hauwezi sema ndio huu umeme, nitajuaje umeme? Ninaunganisha na socket. Mungu naye anasema, Bwana mwanangu, hebu chukua hii. Haya ni mafuta yatakuunganisha na nguvu zangu ikiwa utaamini. Na yaunganishwe kwa jina langu, yaunganishwe na neno langu. Usiunganishwe na mtu ya kwamba mtu fulani anakujaribu kuweka imani yako kwake. Weka imani yako kwa neno, weka imani yako kwa jina la Kristo, then umeunganishwa. Isaya 10:27. Mafuta yanavunja nira, na kila ugonjwa unakuja na nira. Ugonjwa ni mzigo, na mafuta yanashughulikia mzigo, mafuta yanashughulikia nira. Anasema katika Isaya 10:27, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake ni nani? Anayekutumikisha. Na nira yake shingoni mwako. Mafuta yanafanya vitu viwili kaka. Cha kwanza yanaondoa nira, cha pili yanaiharibu. Unaona hapa? Nira, mzigo wake utaondolewa, and then nira yake, Mzigo na nira vitaondolewa. Vikishaondolewa, nayo nira itaharibiwa. So mafuta yana double edge. Cha kwanza yaondoe. Sio kwamba huwezi ukaharibu nira kama iko kwenye shingo la ng'ombe, utaiua ng'ombe sasa. So cha kwanza toa. So mafuta yanatoa kwanza, sasa oh, light. Okay, nimekuwa mwepesi hapa. Hapo hapo baada ya kuondoa, tap, inaharibu ili isirudi tena kwa sababu ya kutiwa mafuta. Unaona hili andiko? So jianoint kaka, anoint watoto wako katika majira haya, anoint watoto wako, anoint, jianoint wewe mwenyewe ukienda kazini. Namba 6, nifanyeje pastor ili niishi katika afya? Shiriki meza ya Bwana. Take communion. Shiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina nguvu ya kukutia kwa afya. Ina uwezo wa kukuweka katika afya. Ina uwezo wa kueject au kuflash magonjwa ndani yako. Ina uwezo wa kukutia nguvu. Yohana sura ya 6 na mstari ni ule wa 54. Yesu ndiye alikupa hii. Alisema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Hakusema asomaye mwili wangu. Hakusema aimbaye mwili wangu. Mimi napenda kufuata tu Biblia vile ilivyo. Aulaye. Lazima kuwe na kula. Kuna tofauti ya kula na kusoma. Mtu anakuambia unajua hii hamaanishi, anamaanisha usome. Mungu anajua kusoma na anajua kula. Anasema aulaye mwili wangu na ainywaye damu yangu. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. So nina uwezo wa kujiconnect na uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha ya mbinguni ambaye hayajui magonjwa. Matokeo yake, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sitangoja alemewe. Sitaruhusu kabisa aangushwe. Sitaruhusu kabisa alazwe. Nitamuinua. And then mstari wa 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Unaona hili? Yeye hukaa ndani yangu. Nina uwezo wa kuleta udhaifu wangu kwake, ananimeza. Alafu na mimi ananimezesha nguvu zake. So unaona siri ya kudunda? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami kukaa ndani yake. Baba, daktari amesema eti nina kansa. Mimi naamini wewe huwezi ukawa na kansa. Ulisema nikinywa mwili wako na nikinywa damu yako, nile mwili wako, nitakaa ndani yako. Naingia ndani yako mzima mzima. Sijui kama utaruhusu na kansa ikae ndani yako Baba. Nimekuachia wewe. Anasema usijali mwanangu, nitajua jinsi. Nitajua jinsi ya kuifagia. So unaendelea tu. Mwisho wa siku maisha ulionayo kaka sio ya kwako tena. Maisha ulionayo ni ya Kristo ambaye hayalazwi, hayaumwi. Anzia mahala. Unaweza kuanza kila wiki. Kuna familia ambazo zinashiriki meza ya Bwana kila Jumatatu. Unaweza kuanza kila mwezi, ni wewe kulingana na imani yako. Hii ndio imani ya baba zetu. Hii ndio imani yao. Namba 7. Nifanyeje niishi katika afya au nini? Njia za Mungu za uponyaji. Tumika. Tumika. Tafuta jinsi ya kutumika. Sio lazima iwe tu kanisani. Anza na kanisani. Tumika. Kuweka mwili wako bila kutumika ni wewe mwenyewe umejibetray, umejisaliti. Biblia inasema nyumba ambayo haitumiki itaanza kuporomoka. Na ni kawaida kabisa. Angalia nyumba uliyoacha kijijini. Mtu aingie ndani, hiyo nyumba haitumiki. Ukienda hata dirisha ambalo lilikuwa la chuma limeanza kuharibika, limekulwa na kutu. Kwa sheria ya vitu vya kawaida, isipotumika inaporomoka. Kiroho hivyo hivyo. Usipotumika unaporomoka. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa akili, Mungu amekupa ujuzi. Tumika. Fanya kitu unachoweza kufanya ili ukaweze kuwa na afya. Kutumika sio kusupport mchungaji. Kutumika sio kusaidia kanisa. Kutumika ni wewe mwenyewe kujikinga. Tafuta kitu cha kufanya ambacho kinakufanya uwe active katika nyumba ya Mungu. Fanya kitu ambacho kitakufanya uwe active katika mwili wa Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu, namaliza. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Usiwe kiungo ambacho ni mzigo. Kuwa kiungo ambacho kina afya, na kiungo chenye afya kinatumika. Kuna viungo ambavyo huwezi ukavificha.
Ugonjwa ukija kwenye jicho, utaona jicho linatoa machozi tu. Yaani ubongo haulali. Unapambana uwezavyo hii kitu kitoke, kwa sababu hiki ni kiungo nyeti. Wewe mwenyewe unaweza jifanya, unaweza kuwa kiungo nyeti kwenye mwili wa Kristo, kiasi kwamba ukiguzwa mbingu yote inashughulika kukutoa. Kuna Wakristo ambaye hata akiguzwa hata mbingu haijui kama anaumwa, kwa sababu hatumiki. Kuna viungo ambacho kikiumwa, yani utalala. Moja wapo ni jino. Ushawahi umwa na jino? Huwezi pretend haumwi na jino kaka. Na nakwambia jino linaweza kukufanyia vituko mpaka ufanye chochote. Hata kama wewe ni mgumu kwa hela utatoa. Kaka, jifanye kiungo nyeti kwa mwili wa Kristo. Hii kukaa nyuma na mbali na Mungu inakuadhiri. Angalia uone kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Utumishi sio lazima uambiwe tafuta kikundi, tafuta nafasi, tafuta mahala, tafuta mahala pa kutumika. Wewe ni mgeni katika kanisa, wala usisubiri vikundi na nini. Tafuta jinsi ya kutumika, fanya unachoweza kufanya. Kuwa na ufahamu ya kwamba hii ni nyumba ya baba yako na hii ni kazi ya ufalme, ni kazi ya Mungu wako. Usingoje wakuchague, usingoje wakupe, ukijua ya kwamba ndio bima yako ya afya. Anasemaje hapa? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosi. Nilidhani hili andiko ni la kina nani? Angalia wenye hili andiko. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hii sio ya kila mtu. Anasema hii silaha isifanikiwe na kinywa kisiinuke kwako kifanikiwe. Anasema huu ni urithi wa watumishi, sio kila mtu. Angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ni ya 23 na mstari wa 25, tumalize. Kutoka 23 mstari wa 25, tumika nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako. Tumika, atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitakuondolea ugonjwa. Is takeable. Mungu anaweza toa ugonjwa kwa nyumba yako. Budget ya watoto hauna ya magonjwa, budget ya nyumba yako hauna. Kwa sababu gani? Tumika. Na unapotumika, tumika usitumike kuonekana, usitumike kutafuta ushabiki, tumika kumtukuza Mungu wako. Unapotumika usitumike kwa kunungunika, tumika kwa furaha. Unaweza kuwa unatumika na ubarikiwi. Kwa sababu gani? Mungu anajua moyo wako. Wewe unatumika tukuone, wewe unatumika tukutuze, wewe unatumika tukupongeze. Usikubali pongezi ya wanadamu. Wewe tumika tu na Mungu anakuona. Mungu anakuona. Matokeo yake nitaondoa ugonjwa. Nitaondoa ugonjwa kwa nyumba yako. And then mwisho namba 8, jinsi gani pastor Mungu ananiponya na kuniweka katika afya? Chunga unachokula. Mind what you eat. Haya yote ni ya kiroho, hii ni ya sayansi. Chunga unachokula. Please anza kuwa makini na umri wako. Kuna vitu ambavyo ulikula ukiwa mdogo, anza kuvipunguza unapoingia kwenye umri. Anza kuchunga kile unachokula. Anza kuchunga maisha yako. Jipatie muda wa kupumzika. Jipatie muda wa kupumzika. Haswa mtu ambaye umeshagonga 40 kwenda juu, ile haraka ya mwili imeanza kupungua. Mungu amekubariki, umepata gari. Mazoezi hata ya kawaida ya kutembea hauna. Saa zote upo kwenye gari. Kwa njia kama hiyo utajiletea madhara. Punguza vyakula fulani. Vyakula gani vya kupunguza hapa pastor? Punguza vyakula vya sukari. Punguza aina ya mafuta. Anza kujikata na mafuta ya mgando. Anza kupunguza sukari. Chunga unachokula. Shida sio chakula. Unaweza kula chochote Mungu amekupa, lakini shida ni vitu tu viwili. Usile zaidi, kula kiasi. Ndio sababu Biblia inakuambia hapa, Mithali 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Do you know kukula zaidi ni roho? Inaitwa the spirit of gluttony, roho ya ulafi. Ina uwezo wa kukutia mafuta ndugu yangu, unaweza kula ugali mpaka watu wakupigie makofi. Ni roho. Na once utaifungulia mlango inaingia. Once utaifungulia mlango itaingia. Hatuli ili hatuishi kula, bali tunakula ili tuishi.
So kula kinachoweza kukusaidia kuendeleza kazi zako. Unaona hii? Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala. Unajua maana yake hii? Mungu atakapoanza kukuinua maisha yameanza kuwa mazuri. Anasema mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tusonge mbele. Tena ujitie kisu kooni. Mojawapo ya nidhamu ambayo Mungu anataka uwe nayo wakati ambapo unaanza kufanikiwa ni nidhamu. Hichi ndio kitu ambacho Mungu uwe na control. Jitie kisu. Hawasemi ujikate. Wanasema ujidiscipline. Kwa sababu hela ipo ya kununua nyama zote. So utajipata kwenye fridge, pata msinga ipo, kuku hapo. Kila kitu kipo. Kwa sababu hela ipo. Weka kisu. Jicontrol ya kwamba hii hapana. Hii no. So unaweza jicontrol ya kwamba kwa hii nyumba nyama mara moja kwa wiki. Kwa hii nyumba, soda mara moja kwa mwezi. Control. Anasema tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Ushawaiona ukila chakula tu vizuri umejibalance, unaamka una afya. Simama tafadhali. Inua mikono yako mwambie Baba nisaidie. Baba nisaidie.